Triple Media, karibu tuangazie masuala yote ya michezo. Mimi naitwa Mish Baby, napatikana hivyo katika Instagram yangu. Fanya kunifollow kwa habari zote za michezo ambazo zitakuwa zimetrendi, utazikuta vile. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yako hapa Triple Media, bila kusahau zile habari zetu za umbea. Lakini leo tuko kwa ajili ya kuangazia masuala mazima ya michezo. Kabla sijaenda kukwambia kwamba leo nimekuandalia nini, nikukumbushe kwamba To Sell and Buy ni watu ambao wananifanya mimi kuwepo hapa na kukuletea habari hizi za michezo. Ni kina nani wao? Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na ununuzi wa bidhaa ambazo ni used. Una gari lako used, usiliweke pending, unalitaka hilo gari, Sell and Buy ni jibu lako. Utawapataje hao watu? Namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ni hizo za Sell and Buy. Fanya kwa check, mambo yakae poa. So turudi tuangazie michezo. Jana ligi kuu Vodacom Tanzania Bara imeweza kuchezeka michezo miwili katika viwanja vya tofauti. Mechi ilikuwa kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mechi nyingine ilikuwa dhidi ya Lipuli na Mbeya City. Tutazame mechi kati ya Simba na Kagera Sugar. Takriban misimu miwili mfululizo bwana, Simba jana wameweza kupindua meza kibabe kule Bukoba. Bwana, unajua nini kilichojiri? Simba aliweza kufunga magoli matatu bila kuwa na huruma dhidi ya Kagera Sugar, kumtoa na sifuri, yani kumtia aibu nyumbani kwake kwa magoli matatu. Sasa nataka nikujuze magoli hayo matatu. Nani alifunga, yaliingia dakika ya ngapi, ilikuwaje, uzembe ni wa nani, yote Triple Media tunakujuza. Goli la kwanza katika klabu ya Simba alifunga Meddie Kagere. Huyu wanaweza kumuita Terminator, mtu mbaya, awezage kukuacha salama wakati uko kwenye mpira. Dakika ya 3 alipata pasi kutoka kwa Deogratias na aliweza kufunga goli hilo na kuwafanya mashabiki wa Simba wawe na morali. Na goli hili alilifunga kwa kichwa, yani aliruka kama twiga ambaye amekosa mwelekeo na kipa alikuwa hana cha kufanya. So mambo yakawa hivyo na mashabiki wakaona kwamba ni mwanzo mzuri ambao takriban misimu miwili mfululizo jana meza imeweza kupinduliwa kibabe, yani juu chini, chini juu. Lakini pia goli la pili liliweza kuingia dakika 36. Zimbwe Junior aliweza kufanya yake bwana. Huyu ni beki machachari sana, yani ukikutana naye hata Meddie Kagere naye anasalenda. Aliweza kufunga goli la pili kupitia pasi ambayo alifanya vizuri na hajakosea kitu ambacho alikifanya. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema jana Simba walipania, yani ile rekodi ambayo waliipanga jana wameweza kupindua meza kibabe. Wanakwambia muo umetafunwa bila kuwa na wasiwasi. Mechi iliyoisha walikuwa Morogoro walitafuna Mtibwa Sugar, wakatafuna mua wa kwanza, mua wa pili jana umetafunwa Kagera Sugar. So Zimbwe Junior akawainua tena mashabiki, lakini baada ya Zimbwe Junior kufunga mpira ukaenda half time, wakaenda mapumziko na huko wakaenda kupata wasaa wa maneno ya kocha kwamba Kagera Sugar mmekosea wapi, Simba kitu gani ambacho mnakikosea itabidi mkizidishe. Lakini Kagera Sugar walionekana kufanya vizuri, lakini kwa mpira ambao jana walicheza sio ule ambao umecheza siku zote. Katika eneo la kati bwana, Simba walikuwa wamebana sana. Unajua mtu akiwa anatafuta kitu chake lazima akubane. So Simba waliwabana sana Kagera Sugar. Pasi walikuwa wanacheza, lakini kufika katika lango la Simba ilikuwa ni kwa ajili ya kubahatisha. Goli la tatu bwana liliweza kuingia kwa mkwaju wa penalty ambao Meddie Kagere aliweza kufanyiwa madhambi na akaweza kupata hilo goli, akacheza mpira wa penalty. Alifanyiwa madhambi na Milaji Asumani ndani ya 18. Kama tunavyojua, ukifanya madhambi ndani ya 18, yani ndani ya box, hiyo kabisa inaenda kwa nini? Kwa mkwaju wa penalty. Lakini ingekuwa nje ya box, mpira ungepigwa tu kwa kuelekea golini, lakini ingekuwa sio penalty. So madhambi ya Milaji Asumani yalimfanya Meddie Kagere kuibuka kidedea katika mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sugar, kwani aliongeza magoli yake matano, na katika msimamo wa ligi Simba anaongoza kwa kuwa na pointi 12. Before ya Simba kuongoza, Kagera Sugar ndo alikuwa anaongoza ligi kwa kuwa na pointi 9. So wametofautiana magoli, Simba kwa sasa hivi anaongoza ligi na Meddie Kagere ndio mchezaji bora tunaweza tukasema kwa mechi ya jana, na ndio mfungaji bora katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa. Usiulize vipi kuhusu Yanga, wao bado hawajacheza. So wakicheza tunaweza tukajua. Lakini makocha waliweza kufunguka kwamba ni kiasi gani Kagera Sugar waliweza kudelay mpaka wakafungwa. Hata hivyo Simba walifanya kitu gani mpaka wakaweza kufunga. Kocha wa Kagera Sugar Max Maxime aliweza kusema kwamba mpira Na utabiriki, lolote linaweza likatokea uwanjani. So anasema kwamba watu walikuwa wanajaji kwamba kusema Simba ile historia ya msimu miwili mfululizo inaweza ikajirudia, lakini kocha wa Simba bwana aliweza kufanya kitu kizuri na kupindua meza kibabe. Hata hivyo pia lakini kocha wa Simba aliweza kutoa yake bwana. Unajua aliweza kusema yapi? Aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya makocha wengine before ya mechi kuchezeka huwa wana bla bla sana, lakini hajamtaja ni kocha yupi ambaye anakuwa na bla bla. Na tunashuhudia kwamba makocha wengi wa hapa Tanzania before ya mechi kuchezeka huwa kila mtu anatetea kundi lake, anatetea timu yake, na hiko ndo kitu kizuri sana, kwa sababu unaambiwa yani jihami kwa adui yako ambaye unaenda kukutana naye. So adui yako akisikia kwamba unajihami alafu silaha hujamwekea hadharani, lazima huwa anaogopa. Kwa hiyo aliweza kuongea hivyo. Baadhi ya makocha mnaombwa kutokuwa na bla bla katika game ambazo mnaenda kuzicheza. So jana mambo yalikuwa hivyo, Simba aliweza kushinda goli 3 kule Bukoba na kuwafunga midomo wazi, hasa ikiwa ni mkuu wa mkoa wa Bukoba kwamba aliwapiga marufuku wananchi wake, marufuku kushabikia timu ya Simba. Kwanza ni kushabikia mkoa wenu, then vitu vingine vinafuata. Lakini Haji Manara aliweza kufunguka katika Instagram yake na kusema kwamba si kitu sahihi cha kwenda kukifanya hivyo kama mkuu wa mkoa alivyosema kwamba mashabiki wasishabikie timu ya Simba, kwani hizi ni game zetu za ndani na tunatakiwa kushangilia. Mtu huwezi ukamzuia kwamba usishangilie timu fulani, timu fulani usishangilie. Iko kinakuja baada labda ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kucheza na timu nyingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ana kauli ya kusema kwamba sitaki kuona Mtanzania anashabikia timu ya nje, na maana kitakuwa sio kitu cha busara. So jana ilikuwa hivyo, Simba kaondoka na pointi zake 3 na magoli yake 3. So sasa hivi anaongoza ligi na Kagera Sugar yuko chini. Tuangazie mechi nyingine ambayo jana imeweza kuchezeka katika ligi kuu Vodacome Tanzania Bara kule mkoani Iringa, ambapo wana Paruengo bwana wameshindwa kufua dafu mbele ya Mbeya City. Ilikuwaje? Watu hao wameweza kukubali sare ya goli 2-2. Kibaya zaidi, Lipuli ilikuwa nyumbani ikakubali kuondoka na pointi 1 na Mbeya City kumruhusu kuondoka na pointi 1. So ni kitu kibaya sana kwa Lipuli kwa sababu mechi inachezeka yuko nyumbani, na kwa nini amemruhusu Mbeya City kuondoka naye na pointi 1? Ilitakiwa yeye mwenyeji aweze kucheza vizuri ili aweze kupata pointi 3 ambazo zitamfanya aweze kusogea katika msimamo wa ligi Tanzania Bara. Ni goli la kwanza ambalo lilifungwa na wachezaji wa Mbeya City, ambapo wao waliweza kujinadi kwamba wameweza kupindua meza kibabe huku wakiwa nyumbani na kuwatia aibu wana Paruengo. Lakini bwana wana Paruengo akasema, we usitutie aibu mbele ya nyumbani kwetu. Waliweza kuingiza goli lingine la kwanza, so wakawa 1-1. Lakini wachezaji wa Mbeya City waliweza kujisahau baada ya kupata goli moja, wakawaruhusu tena Lipuli kuongeza goli la pili. Lakini walipoongeza goli la pili, mpira ulikuwa kama wa nipe nikupe, nipe nikupe. Goli la pili tena Mbeya City waliweza kulirudisha hivyo, na kupitia Pononga mchezaji wa Lipuli, yeye ndo aliweza kusababisha goli la pili kwa timu yake ya Lipuli na kufanya mzani ubalance, yani wewe una 2 na mimi nina 2. Lakini tukiangalia mchezo ule, wachezaji wote walikuwa na hamu na shauku ya kupata matokeo ambayo wataweza kuyafanya wapate pointi 3 ili waweze kusimama vyema katika msimamo wa ligi na yasije yakawa yale ya mtu kwamba kudelay kwenye ligi unatolewa. So waliweza kufanya hivyo, lakini Lipuli haikuwa bahati yao, nyumbani wakatolewa sare ya goli 2-2. Sio kitu kizuri sana, kwa sababu ukiwa unacheza mechi nyumbani unatakiwa wewe mwenyeji uwe unafanya vizuri kuliko mgeni kwa faida yako ya baadaye kwenye msimamo wa ligi. Lakini wameweza kuruhusu magoli 2-2, so wamewapa faida Mbeya City, na Mbeya City mchezo ambao utakaokuja na imani wataweza wakajitahidi wakafanya vizuri, kwa hiyo hasara inaweza ikawa kwa Lipuli. Hata hivyo makocha wa timu hizo zote mbili waliweza kufunguka kwamba kipi ambacho kilifanya timu hizi zote mbili kutoka na magoli sare. Lakini kocha wa Mbeya City aliweza kusema kwamba mpira bwana hautabiriki. Ukicheza na adui yako ni lazima kwamba kujipanga na usimtangazie silaha ambayo utaenda kuendana nayo. Lakini pia kocha wa Lipuli alisema ni mechi imechezeka, kila mchezaji alikuwa na shauku na kila kocha alikuwa na shauku ya kupata matokeo, lakini karata haikuwa kwao, kwani waliweza kuruhusu sare ambayo wao iliwafanya waondoke na pointi 1 na kuwaruhusu Mbeya City waondoke na pointi 1, ambacho sio kitu ambacho kina faida sana na manufaa kwao, Kwani msimamo wa ligi bado wanaonekana kuwa wana delay, lakini ligi bado ni mbichi, tunaweza tukasema lolote linaweza likatokea. Hata yule Simba anayeongoza ligi lolote linaweza likatokea. Mahasimu wao wanawazungumzia Yanga wanaweza wakapindua meza kibabe na kukaa kileleni. Sijui Haji Sunday Manara atakuwa na hali gani pindi timu yoyote inaweza kaa ikapindua bwana meza kibabe ikawa kileleni. Na leo katika dondoo za michezo ndo nilikuletea taarifa hizo ambazo mechi zilichezeka jana katika viwanja tofauti vya Ligi Kuu Vodacome Tanzania Bara. Hii ni Triple Media, lakini kesho kuna michezo inachezeka dhidi ya Yanga na Zesco kule Ndola. So mashabiki wa Yanga wengi wameshafika kule kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao, na watu wanasema uzalendo kwanza, utaifa baadaye. Kwa hiyo Triple Media ipo kwa ajili yako. Kesho tutakuletea dondoo zote ambazo mechi itakavyokuwa, kwamba Yanga wataburuzwa au Yanga watatolewa nje au wataweza wakafika hatua ya makundi. Mimi ni Mishi Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini Selen Bai ni watu ambao mimi walinifanya mimi kuwepo hapa na kukuletea habari zote hizi za michezo. Subscribe channel yetu. Bye.